Hey, what's up? Naitwa Leila and this is Clouds Break. Je, katika maisha yako ushawahi kudeep kiss watu wangapi? Unafahamu kweli, unakumbuka? Na je, mwanamke anaweza kuishi bila mwanaume ama mwanaume kuishi bila mwanamke? Tuingie mtaani alafu tujue what they have to say. Habari yako?
Nzuri, habari ya wewe?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kanangira au ukipenda unaweza ukaniita waziri wa ziki na matatizo ya raia na mipango isiyoendelevu.
Uko katika mahusiano?
Mahusiano ninayo ndio.
Hapana.
Kwa nini?
Sababu nimeamua tu siko tayari kwa sasa hivi.
Ni watu wangapi ushawahi kuwabusu?
Kubusu? Hata mmoja hamna.
Ni zaidi ya hata watano.
Ni kama akia nani? Lakini sasa
Wanafika hata wa sita saba hivi.
Watatu.
Labda kama labda 50 au 30.
Wote walikuwa wapenzi wako au?
Yes, kwa wakati tofauti.
Umetisha, watu 50 alipitiwa akabusu watu 50, ila ni mmoja tu ambaye alikuwa anataka kumbusu ambaye ndio mke wake, si ndio?
Of course, kila ndege anatua kwenye mti anaopenda.
Wewe ndege wako tano walitua kwako?
Walitua kwangu na mwisho nikawa naye mpaka wa leo.
Unahisi mwanamke anaweza kukaa bila mwanaume?
Kikawaida mwanamke hawezi kukaa bila mwanaume.
Kuna sababu nyingi za kufanya asiweze na kuna sababu pia za kufanya aweze, ila akishapevuka huwa hawezi. Ndio.
Sidhani kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu mwanamke anavyokaa peke yake ndani ya nyumba atapata na vishawishi vingi vya kutokuvumilia kukaa peke yake, kwa sababu atakuwa na mawazo ya kuwaza kuwa na mwanaume. Kwa hiyo atashindwa avumilie vipi peke yake, unaona? Kwa hiyo itabidi imshawishi atafute mwanaume.
Tangia ubusu mara ya mwisho mtu ni muda gani?
Muda kama miezi kama mitatu hivi.
Inaweza ikawa miaka hata 7 kwa sababu nina miaka 10 na something kwa ndoa.
Mara ya mwisho ni muda kidogo. Inapita hata miezi miwili mitatu hivi.
Lakini si upo kwenye mahusiano, huwa umkiss mpenzi wako?
Yule bwana si kwamba namkisi, yule tukiamka asubuhi tunaagana basi.
Amkisi?
Hiyo ni kuagana tu, sawa, umeamkaje, salama na kazini basi.
Hauna majonzi?
Majonzi ninayo ya kutosha tu, lakini ndio hivyo.
Kwa sababu ukipata mtu akumbusu utaenjoy zaidi, eh?
Nitaenjoy. Sababu napenda.
Basi sawa.